Waziri wa Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki Profesa Palamagamba Kabudi amesema hapo jana mawaziri wa nchi za Jumuiya ya SADC waliamua kukutana kwa pamoja kwa njia ya mtandao kama kikao cha dharura baada ya kuona kuenea zaidi kwa ugonjwa wa COVID-19 unaosambazwa na virusi vya Corona. Miongoni mwa maadhimio ambayo walikubaliana ni kuja na mwongozo wa pamoja ambao utasaidia kudhibiti kusambaa kwa maambukizi hayo, lakini bila kuathiri shughuli zingine za kiuchumi.
Tulikubaliana kuhusu masuala yafuatayo yaendelee, yani uratibu wa pamoja katika kukabiliana na COVID-19, mapendekezo ya kuwezesha usafirishaji wa bidhaa muhimu na huduma katika jumuiya ya watu wakati huu wa janga la COVID-19 na udhibiti wa majanga ya mlipuko. Kwa baraza la mawaziri lilifahamishwa kuwa Secretariat ya SADC kwa kushirikiana na SADC Cross Border Road Transport Regulators Forum na kwa kuzingatia hatua ambazo nchi wanachama zinachukua katika kukabiliana na kudhibiti kuenea kwa COVID-19, ilikuwa imeandaa rasimu ya mwongozo wa urazinishaji na uwezeshaji wa usafirishaji wa bidhaa muhimu ambao jana baraza la mawaziri katika kikao cha dharura limeuridhia kuwa sasa ndio mwongozo wenyewe.
Kikao hicho cha dharura kilichofanyika hapo jana kwa njia ya mtandao kilihusisha pia Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi, sekta ya utalii, sekta ya afya, viwanda na biashara na sekta nyingine ambazo zipo ndani ya nchi 16 za SADC. Sheila Mkumba, Azam News, Dar es Salaam.